Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ndugu yangu, leo nataka kuzungumza kitu amekizungumza zamani sana mmoja katika wanachuoni wakubwa, naye ni Sufyan Ath-Thauri, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa nyakati zake aliwahi kusema, kwa nyakati zake, zingatia, kwa wakati wake. Na nikisema wakati wake ni moja katika zile karne bora tatu alisema Mtume, bora ya karne ni yangu, kisha itakayofuata, kisha itakayofuata. Moja katika karne hizo, Sufyanu Thauri alisikika akisema, hadha zamanu sukut waluzumul buyut waluzumil buyut waridha bilqut ila an tamut, kwamba wakati huu ni wakati wa kunyamaza na kubaki nyumbani na kuridhika na unachokipata mpaka ufe. Zama zile alikuwa anazungumzia kwamba sio wakati wa kusema sema, sio wakati wa kuropoka, sio wakati wa kila unachokijua ukakisema. Sasa hivi imekuwa ni matatizo, kila mtu anasema, kila mmoja anajibu, kabla hajaulizwa naye anajibu. Hapana. Sufyanu Thauri katika wakati wake, wakati bora kabisa, eti yeye wakati ule kasema ni wakati wa kukaa kimya. Je, wakati tunaoishi sasa tunatakiwa tuwe kimya? Mmoja katika wanachuoni alisema maneno haya, yamutu lfata min athratin bilisanihi walaisa yamutu lmar'u min athrati rijli, mtu siku zote ataanguka akiteleza ulimi, lakini haanguki kwa kuteleza mguu. Leo watu wengi tunaona wanaanguka kwa kuteleza ndimi zao. Nichukue nafasi hii kukwambia, unatakiwa ujue kwamba sio kila unachokijua ukiseme. Bali unatakiwa ujue kila unachotaka kukisema. Leo kila mtu kwa kutokana anajua kitu fulani, basi anatoka mbele za watu anasema, anasema, anasema. Hapana, tizama uko wapi, lakini wakati gani, lakini uko mbele ya nani? Kila maneno yana wenyewe, mara nyingi tunasema, lakini kila maneno yana zama zake na kila maneno yana wenye kuyapokea. Tosheka na maneno ya Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje katika kadhia kama hiyo? Anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Muumini wa kweli basi asiseme seme isipokuwa aseme mambo ya kheri au anyamaze. Unaweza kujiingiza katika mambo yasiokuhusu mzee ukapata tabu. Mmoja katika wanachuoni anasema hivi, man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, mwenye kujiingiza katika yasiomuhusu ukutana na asoyapenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.